Naam, tukitoka hapo sasa tuende mpaka kule kusini mwa Tanzania ambapo unaambiwa wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara wametakiwa kuwashauri wabunge wa mikoa ya kusini kutoruhusu miswada ya mafuta na gesi kutojadiliwa bungeni, badala yake usubiri bunge lijalo ili kupatiwa muda wa kutosha kujadili miswada hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu John Kasembe kwa taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa kwa nyakati tofauti na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe wakati akiwahutubia wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara, ikiwa ni ziara yake ya kukitambulisha chama chake. Akiwa katika viwanja vya Ilulu mkoani Lindi, Kabwe amesema kufuatia mswada wa mafuta na gesi unaotarajiwa kufikishwa bungeni hivi karibuni kujadiliwa, umeonyesha kutokidhi mahitaji ya wananchi wake, ambapo kupitia uchache wa wabunge wanaohudhuria bungeni kwa sasa hauwezi kujadili kwa kina kutokana na umuhimu wa mswada huo.
Tunapopeleka sheria bungeni, wananchi washirikishwe vya kutosha. Serikali imekimbiza miswada, imeipeleka, lakini ni miswada ambayo nawaomba sana, sisi wanasiasa tunasema kwenye majukwaa. Mimi nimeshaambiwa Spika, nimeshamwambia katibu wa Bunge, nimeshamwambia waziri wa fedha kwamba hii miswada haina faida kwa wananchi. Nakuja kwenu, nawaomba, narudia ahadi iliyotoa Mtwara jana, watu wa Lindi, nawaomba waambieni wabunge wenu kwamba miswada inayokwenda haina faida kwenu. Lazima tuutumie utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametupa kukomboa si tu nyinyi mikoa ya kusini, lakini pili Tanzania kwa ujumla.
Chama cha ACT Wazalendo kimefanya ziara yake katika mikoa ya Lindi na Mtwara yenye lengo la kukitambulisha chama hicho. Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.